Kwa mabingwa wa kihistoria Young Africans, nipo na shabiki na mwanachama wa Young Africans. Habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Uko salama kabisa.
Hongera kwa ubingwa.
Asante sana, tunashukuru.
Taarifa ya paredi la ubingwa kwa kweli umeipokeaje?
Tumefurahi sana kwa kweli, mashabiki na wanachama wa klabu yetu tumefurahi kwa kupokea taarifa kama hiyo, ubingwa Jumamosi.
Ndio.
Kwa tunawaza ubingwa unaendaje Mwanza kabla Kolo hajateseka. Kwa hiyo tumefurahia sana kusikia paredi litaanzia hapa Dar es Salaam na watu wa Mwanza ndio wataenda kuipata furaha.
Ndio.
Kwa hiyo burudani itaanzia huku. Tunaanza burudani tukiwa na kapteni wa muda wote Zimbwe Junior.
Ni furaha kwa wanayanga.
Sio furaha kwa Wanayanga, furaha kwa Watanzania wote, sio Wanayanga tu. Kila Mtanzania amefurahi. Ukisema Wanayanga inamaanisha wanabagua, ni Watanzania wote wamefurahia.
Wengine huko si wanaumia hivi sasa. Wanasema Young Africans japokuwa wamechukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo, lakini safari hii ama awamu hii hamkustahili.
Hatukustahili kwa sababu zipi? Waje na sababu za msingi ambazo wanasema hawakustahili. Wao kwambia Yanga kustahili kuchukua ubingwa, waambie Yanga bingwa tena tena na tena kama msemaji wetu alivyosema. Kwa hiyo Yanga ni bingwa tena tena na tena. Sio bingwa tu, tena tena na tena.
Mpaka ile mara 10 mfululizo timia.
Mara 10 chache hivyo, alisema mara 10 na ile mpaka mara 20. Yaani zile 10 ongeza 10 nyingine tena zifike 20. Sisi ndo tutastop kuchukua ubingwa. Kwanza sisi tushamaliza kwa sasa hivi hapa, yaani kwenye ligi yetu ya ndani sisi hatuna mpinzani tena.
Ndio.
Hapa tushamaliza kabisa. Kwa sasa hivi akili yetu inawaza tu kule Champions League msimu ujao tunafikaje finali.
Ndio.
Kwa hiyo msimu ujao tulichokipanga sisi kwa NBC hapa ndani hatuna mpinzani. Tunataka tukalichukue klabu bingwa tuilete hapa nyumbani.
Jeuri hiyo ya Young Africans kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika unaitolea wapi namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako?
Hii jeuri inayotufanya sisi tunatamba huku mtaani na tunawasumbua watu na tunawaambia kwamba msimu ujao klabu bingwa ni ya kwetu. Hiyo jeuri kwa mtu wa kwanza inatoka kwa boss Ghalib JCM. Kwa mtu wa pili inatoka kwa rais wa klabu yetu Engineer Hersi. Inatoka tena kwa makamu wa rais Arafat Haji. Jeuri yetu ndo kule inapoanzia kule, kwa sababu wao wanatupa sisi nguvu ya kutufanya tutambe huku mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo msimu ujao sisi klabu bingwa tunapoichukua ile kombe, sasa hapo ndo parade sijui litaanzia Ikulu. Kwa msimu ujao tukishachukua klabu bingwa, parade litaanzia Ikulu sasa. Tunaanza kutembeza kombe kuanzia Ikulu, alafu tutakuja Dar es Salaam yote tuimalize. Tukimaliza ndo tutaenda Mwanza, Kilimanjaro, Dodoma, yani nchi nzima itabidi ifurahie kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Kwa hiyo ukimuona mtu anaumia kwa ajili ya timu ya wananchi, huyu anakuektia maisha tu, huyu ana act tu. Ila ukiwa mtu wa timu ya wananchi huwezi kuumia. Kwa hiyo ukizaliwa tu, yani ukishazaliwa tu wewe ni mwananchi. Ila ukishaanza kuchanganyikiwa kwenye akili, wewe ndo unaanza kushabikia timu nyingine, Simba, Azam.
Maneno yalikuwa ni mengi ndani ya msimu huu kutokana na ubora wa Young Africans. Baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema kikosi cha Young Africans kuna maeneo yameshuka ubora. Msimu umemalizika, viongozi wako wafanye uboresho ama wafanye maboresho maeneo gani zaidi mradi Young Africans iweze kuwa bora? Tunakumbuka hivi sasa Young Africans imemaliza na kaimu kocha mkuu.
Kwanza sisi Young Africa imeshafika level za kuwasikiliza wachambuzi, umeona? Sababu Yanga ni kubwa kuliko hao wachambuzi wanaozungumzia. Sababu hata leo hiyo kaka Yanga waanze kumsikiliza Ansi Rafael, waanze kumsikiliza mchambuzi wa namna ile, wamsikilize labda Juma Ayo, wewe ukikaa kwa akili yako kufikiria haraka haraka, Juma Ayo ana akili ya Engineers au Juma Ayo ana akili ya Arafat. Kwa hiyo sisi tunakaa kuwasikiliza viongozi wetu wao wanasemaje. Kwa hiyo kuwasikiliza wachambuzi hatuwezi kuwasikiliza tena. Kwa hiyo klabu yetu sisi, swala la kusema kikosi sijui kimeshuka kimepanda, uongozi wao wenyewe ndo wanajua changamoto ilikuwa iko pale iko pale, lakini sio mchambuzi. Sisi hatuwezi kumsikiliza mchambuzi, sisi tunawasikiliza viongozi wao, ndo wataona, watawasikilizana na benchi la ufundi na kocha ambaye tutaanza naye msimu ujao, atajua kabisa Young Africa hapa ndo palikuwa pana tatizo, Young Africa hapa ndo palikuwa pana shida. Lakini level za kusikiliza wachambuzi, Young Africa imeshavuka hizo level. Kwa hiyo ukimsikia mshabiki wa Yanga anamsikiliza mchambuzi, huyo akili yake bado ina shida. Kwa hiyo hakuna mwanachama na shabiki wa Yanga ambaye anaweza kukaa chini tena amsikilize mchambuzi. Sisi tunausikiliza uongozi, ila sio mashabiki tena. Mashabiki sijui mchambuzi nani ameongea, huyu ameongea lake, hapana. Sababu sasa hivi watu wanalipwa tu, watu wanalipwa tu ili waichafue. Sababu washaona ili wewe uende mjini lazima uiongelee Yanga Africa kwa mabaya. Ili wewe Tanzania ikujue lazima uiongelee Yanga Africa. Kwa hiyo sisi tuna focus zaidi na uongozi na kocha. Kwa hiyo ndio tuna watu ambao tuko nao makini, tutawasikiliza. Young Africa hapa inahitaji nini? Hao ndio watu ambao tunawasikiliza. Lakini sema hivi tumsikilize mchambuzi, Young Africa imeshavuka level za kuwasikiliza wachambuzi.
Tarehe 4 kuna fainali Kule visiwani Pemba, Mnyama dhidi ya Azam FC. Unaona mtani wako anaweza akambulia chochote kitu safari hii?
Kikweli mimi ni shabiki wa muda mchache wa Azam FC. Kwa hiyo mimi ninachoombea Azam waende wakauchukue hili kombe ili na wao waweze kuandika hata historia yao kidogo. Wamekaa muda mrefu sana bila kuchukua kombe la aina yoyote. Na njia pekee ya kulichukua hili kombe ni huyu waliokutana naye hapa. Yaani sisi malengo yetu ilikuwa ni kumheshimisha Azam msimu. Ndio maana tukamwambia sasa tunakuachia iwe nenda kachukue lile kombe. Na mimi na uhakika kwa 100% Azam anakwenda kulichukua lile kombe tarehe 4. Hakuna wa kumzuia. Hakuna wa kumzuia Kitambala asichukue ubingwa wa CRDB. Kwa hiyo mimi naona Azam wanaenda kuandika historia yao na Ibenge ya kuchukua kombe lao la CRDB kwa mara ya kwanza baada ya kukaa muda mrefu bila kikombe cha aina yoyote ile. Yeah.
Azam wanaenda kunyanyua kwa.
Azam lazima wanyanyue kombe, yani lazima Faisal lazima anyanyue lile kombe. Kwa hiyo sisi mashabiki na wanachama wa Yanga wote kwa muda mchache tumeamua kuungana na majirani zetu wa muda mchache Azam FC kwa ajili ya kuwapa sapoti ili waende wakachukue kombe lao la CRDB baada ya kukaa muda mrefu bila kuchukua kombe lile.
Azam wamemtangaza Faisal Salum kama MVP.
Kama wao wameona anastahili, huenda labda wametangaza MVP kwenye klabu yao, lakini sio kwa ligi kuu. Lakini kama wao wameona Faisal anastahili kuwa MVP sawa. Kwa sababu hata sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tumeona Allan Okello kwa muda ambao amekuja kwenye ligi yetu anastahili kuwa MVP. Kwa kila mtu kwa sasa hivi ana maoni yake yeye. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuyapinga maoni yao. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni zile tuzo zao. Kama watazitoa tuzo zao sawa. Kama hawatatoa tuzo sawa. Sababu sisi tunajua tuzo tunaweza kusema Allan Okello ni MVP, Faisal ni MVP. Lakini kwa kushangaa mwisho wa msimu hakuna tuzo yote iliyotoka. Kwa swala la tuzo sisi hatufocus nalo kabisa. Yaani tuzo sisi hatupo nazo kabisa. Ila wapinzani wao ndio wako na tuzo. Sababu tuzo kwa tuzo ziko wapi? Hazitoki tuzo mwisho wa msimu, ligi inaisha, tuzo hakuna. Allan Okello angeweza amalize mfungaji bora hapa, kiatu chake tusikione. Kwa hiyo masuala ya tuzo si hatuko nayo tena kwa kweli. Sisi tuko focus yetu ni kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo NBC. Na tumeshachukua hilo. Kombe la CRDB tunamtakia Azam kila laheri akachukua kombe lake kabisa.
Ndio.
Lakini
Pacome Zouzoua tuliweza kumuona siku ya jana aliweza kupata majeraha. Ukiwa kama shabiki wa Young Africans, pole zimekuwa ni nyingi ama baada ya tukio lile pale. Kwa kweli maoni yako ni yapi?
Kikweli lile tukio limemuumiza kila shabiki wa Yanga. Hakuna shabiki wa Yanga ambaye aliona ile moment ya Pacome akajisikia vizuri. Kwa hiyo Pacome baada ya kupata lile jeraha hata mwenyewe nilishindwa kuangalia. Yaani lile tukio nimeshindwa hata kulirudia mara ya pili kuliangalia tena. Ni mchezaji ambaye ametuumiza kwa sababu ni mchezaji ambaye msimu huu ukiongelea Yanga kuwa mabingwa mara 5 mfululizo, kwenye huu ubingwa wa 5 lazima jina la Pacome Zouzoua liwepo. Kwa hiyo kila shabiki wa Yanga ameumizwa sana kilichomkuta Pacome. Lakini sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kurudi salama, ajiandae na majukumu yake mengine katika mpira wa miguu.
Shukrani sana.
Asante sana.